Waandishi habari, mimi naitwa Mihayo Msikhela, ni kamishna msaidizi mwandamizi wa Jeshi la Polisi, natoka makao makuu ya polisi Dodoma, na ni mkuu wa operation maalumu za Jeshi la Polisi nchini. Mkuu wa Jeshi la Polisi nchini IGP Simon Sirro anawashukuru wananchi kwa ushirikiano mnaoendelea kutoa kwa Jeshi la Polisi Tanzania, jambo ambalo limesaidia sana kuendelea kupunguza uhalifu kwa kiasi kikubwa hapa nchini. Kiujumla, hali ya usalama wa nchi ni shwari na matukio makubwa ya uhalifu yamepungua, huku tukiendelea kudhibiti baadhi ya matukio machache yanayoendelea kutokea na kuwakamata wahalifu wanaohusika na kutenda uhalifu. Tunapoelekea katika sikukuu ya Idi, Jeshi la Polisi nchini linapenda kuwaasa wananchi wote kusherehekea kwa amani na utulivu, huku kila mmoja akichukua tahadhari za kiusalama ikiwa ni pamoja na kutoacha nyumba bila uangalizi. Vile vile wazazi na walezi wanakumbushwa kuhakikisha kuwa wanawalinda watoto wao na wasiwaruhusu kwenda kwenye disco toto, ikiwa ni pamoja na kutowaruhusu kwenda kwenye mikusanyiko mikubwa wakiwa peke yao. Ndugu waandishi wa habari, Jeshi la Polisi linawahakikishia wananchi kuwa limejipanga kikamilifu kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama, wananchi na wadau wengine, ili kuhakikisha kuwa sikukuu hii inasherehekewa kwa amani na utulivu, na endapo kitendo chochote cha kihalifu kitajitokeza kiweze kudhibitiwa kwa haraka. Jeshi la Polisi linawatahadharisha wale wote ambao watakuwa wakitumia barabara kuwa makini na kuzingatia sheria za usalama barabarani, hasa kwa madereva wa magari na pikipiki, kuepuka kujaza watu kupita kiasi, kubeba mishikaki, kwenda mwendo kasi, kutumia vilevi na kuendesha pamoja na kupiga honi hovyo. Hatua za kisheria zitachukuliwa kwa yeyote atakayekiuka maelekezo ya serikali ama kuvunja sheria za nchi. Ndugu wanahabari, Jeshi la Polisi nchini linaendelea kuwasisitiza wananchi kuendelea kutoa ushirikiano katika mapambano dhidi ya uhalifu na wahalifu kwa kutoa taarifa za viashiria vya matukio ya uhalifu kabla ya kutokea ili viweze kudhibitiwa mara moja. Nawatakia Idi Mbaraka.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.